Serikali ya kaunti ya Nyandarua imepokea na kusambaza dawa za matibabu za takriban shilingi milioni 17.5. Shehena hiyo ya dawa inatarajiwa kusambazwa katika vituo vyote vya afya 78 vilivyoko katika kaunti hiyo.
Na akihutubia wakati wa hafla ya usambazaji wa dawa hizo akiwa katika hospitali ya Engineer iliyoko kaunti ndogo ya Kinangop, Gavana Moses Kiarie Badilisha amedokeza kwamba kwa muda wa siku 10 zijazo serikali yake itapokea shehena nyingine ya dawa kama hizo za shilingi milioni 10.
I know, and I want to say this for you, for the people in Nyandarua to understand that the governor here and his government is very committed and is taking the health sector as a priority. This is what we say, that he wants to run with the medical sector, provision of medicine, provision of the equipment, and more importantly, like Dr. Mungai and others have mentioned, to provide the personnel in the hospitals. That one I can assure you, members and the residents of Nyandarua, the governor and the government is committed to do that.
Mambo ya universal healthcare, mnajua hiyo rais wetu Mheshimiwa Daktari William Ruto alisema hiyo ni lazima ishughulikiwe kwa bidii, na tunataka kusema tukienda miaka 2 inakuja, hayo ndio mambo tunataka kuona ya kwamba mwananchi wote wa Nyandarua mahali popote alipo atapata matibabu, atapata services za afya kwa njia ya rahisi na ikiwezekana hata bila malipo kwa sababu mengi, kwa sababu tutakuwa tumeweka karibu watu wetu wote katika program hiyo ya NHIF.